Naam, yes. Biblia ni kitabu kitakatifu na hakipitwi na wakati. Na Biblia imetoa tabiri nyingi, lakini imefundisha mambo mengi ambayo Mungu alitamani uwe ni mwongozo wa mwanadamu kuishi kwake duniani. Sasa na mwanadamu kama mwanadamu, tupo hapa lakini kwa kutambua kwamba sisi ni binadamu, Mungu ameweka makuhani, wachungaji, manabii, mitume, kwa maana ya kuwa wanatukumbusha kwa habari ya ibada, lakini uchaji Mungu. Sasa inapotokea mtume, nabii au mchungaji au kiongozi yoyote wa dini anafanya vitu ambavyo kimsingi haviendani na matakwa ya Biblia au ni makwazo kwa Mungu, tena anavifanya katika namna ya kuvipa kipaumbele, kiukweli inashangaza. Na Biblia imezungumza wazi kwamba itafika kipindi binadamu tutaacha kufuatisha njia ya kumpendeza Mungu na tutafuatisha namna ya dunia hii, kwa maana dunia hii itatumeza. Tutaacha kufanya mambo mema, tutageukia mambo maovu na mambo ambayo ni makwazo kwa Mungu. Nimekutana na video hii kiukweli, binafsi imenishangaza kidogo. Kila mtu ana mtazamo wake na ana namna anavyoona mambo, lakini niseme kila jambo na muktadha wake. Sasa inakuwa ni kitu cha kukanganya au cha kushangaza endapo tunafanya fashion show au runway models wanapita madhabahuni mbele ya nabii mkuu, wanaonyesha fashion zao. Sasa sijaelewa jambo hili msingi wake ni upi au kwa nini imefanyika hivyo. Hichi ndo kitu ambacho kinanivuruga, kwa sababu nabii mkuu GeorDavie ni kiongozi mkuu wa makanisa ya Ngurumo ya Upako ambayo yapo sehemu tofauti tofauti Tanzania na waumini wake. Na lengo hasa la mtu kama huyu ni tunatamani tujifunze kutoka kwake kwa habari ya neno la Mungu, tushibe neno. Hichi kitendo cha kuleta mamodo na kupita kuonyesha mavazi, tena mavazi ambayo yana mpasuo mpaka kwenye paja, mpasuo unaelekea kiunoni kabisa, na wanapita mbele ya nabii mkuu mchungaji huyu. Kiukweli binafsi sijaona kama jambo hili ni jambo takatifu. Sijaona kama jambo hili lina msingi wowote wa kumjenga Mkristo au wa kumjenga mfuasi au muumini wake katika nyumba yake ya ibada. Nimetamani kushare tu mtazamo wangu juu ya hiki ambacho nimekiona. Nitakuwekea video hapo kwa urefu utaona, lakini unaweza ukaona mfano binti huyo anapita nguo, unaona kabisa mpasuo uko juu kabisa ya mapaja, na mchungaji yupo ameketi na anafurahia. Na ni sijaelewa msingi hasa wa jambo kama hili ni kufundisha nini? Yani msingi ni kufundisha kitu gani? Yani anaportray ujumbe gani kwa jamii au kwa watu ambao wamekusanyika katika nyumba yake hiyo ya ibada. Unaweza ukaona mpaka huyu ni mlinzi wa pembeni amegeuza macho yake anatazama, kwa maana macho hayana pazia, ni lazima utapata ushawishi wa kutazama. Je, ukitazama ni kitu gani kinakuijia akilini kwa mtu ambaye amevaa mavazi ya namna hii? Sasa kiukweli sijaona motisha au kitu ambacho ni positive kutokana na tukio hili.
Sunshine.
Kitu kina sehemu yake. Nyumba ya ibada tujifunze neno la Mungu, na vitu kama hivi vina majukwaa yake. Ndio maana kuna watu kama Stala Fashion, kuna watu kama Swahili Wiki Fashion, kuna watu kina Lady in Lady, kuna Martin Kadinda, wote wanafanya hizi runways. Mamodo kama hawa uende ukawasapoti huko katika kelia zao, hatukatai ukawasapoti huko, lakini kuwaleta hapa kanisani unawaleta kwa msingi gani? Kwa kutufundisha nini sisi? Asante kwa leo, ni hayo, na ulikuwa ni mtazamo wangu binafsi, na kukaribisha kucomment katika uwanja wa comment hapo chini. Yes, tusielewane kwa ubaya, si hukumu, lakini nazungumza kulingana na misingi ya maandiko yenyewe. Ni kusihi tu wakati huu karibia kulike, kucomment, kushare, lakini kusubscribe pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.